Tuti bakoze ibiganiro vy'inkino bica kuri Indundi TV, kandi baramutse nongeye kandi ndabaha ikaze bivanye naho muhereye muri kano kanya. Nkuko mubizi rero, Indundi TV tudasiba ko tubazanira amakuru ashushe nkino, cyane cyane ku bakinyi b'Abarundi bakina hano iwacu ndetse no hanze y'igihugu, abarorerezi, abakinyi ba kera bamwe twita aba legende n'abandi batandukanye. Amakuru tubafitiye n'amakuru ya Kizigenza, n'amakuru y'umukinyi w'umugwi serukiragihugu w'inamba mu rugamba, Saido Ntibazonkiza. Murazi neza yuko inyuma yo mu minsi yeze rero niho yashira umukono ku masezerano yo gukinira umugwi wa Simba Sport Club ukina mu cicaro ca mbere. Akaba yari rero amasezerano y'umwaka n'igice, ariko ni vyinshi biriko biramuvugwa ko turaza kuba ku murongo n'umwe rero mu bamenyesha makuru basanzwe bandika ku kinyamakuru ca Mwana Sport canke Mwananchi, araza kutubwira ingene bakiriye abakunzi ba Simba Sport Club, ingene bakiriye umukinyi Saido Ntibazonkiza, kuko hari vyinshi vyamuvuze ko twarabonye n'ibiganiro bitandukanye, kandi biranavugwa yuko Saido Ntibazonkiza yaguze amafaranga atari make, n'umushahara wiwe muza kuwumenyera hano nyene kuri Indundi. Ramazan, salamu alaikum, ikiwa live kwenye Indundi TV.
Salama salama, habari ya huko uliko kaka?
Salama kwema, na wewe vipi, unaendeleaje huko Dar es Salaam?
Dar es Salaam vipi?
Mnaendeleaje huko Dar es Salaam?
Tunaendelea vizuri, tunamshukuru Mungu, kila kitu kiko sawa, tunaendelea kupambana hali yetu ya kila siku.
Ndio Ramadhan, tuambie Saidi Ntibazonkiza siku zinazokwisha ameweza kuweka wino kabisa wa kuweza kuichezea timu ya Simba Sport Club kwa mkataba wa mwaka mmoja na nusu. Mashabiki wa Simba Sport Club, viongozi, wachezaji wamepokeleaje ujio wa Saido?
Mashabiki wa soka wote ambao hawaifungamani na pande yoyote, kwa maana ya mashabiki wa soka la Tanzania, lakini pia watu waliofurahi sana nadhani ni mashabiki wa Simba Sports Club waliofurahi kuipata saini ya Saido kutokana na kuwa wana mahitaji ya mchezaji ambao wana uwezo mkubwa na uzoefu wa ligi yetu na michuano ya kimataifa, na kurejea ama kwenda kwa Saido Simba nadhani ni furaha sana kwao, kwani wanaamini atawasaidia kutokana na kila alichokionyesha akiwa na Yanga, akiwa na Geita, lakini pia uzoefu wake kwenye mechi za kimataifa alizozionyesha alivyocheza Ufaransa na nchi nyingine, pia akiwa na timu ya taifa ya Burundi, ameonekana kuwa ni mchezaji mkubwa na kuwasaidia sana.
Ndio, na tumeona hasa mashabiki wa Yanga wengi wameudhika sana, hawakufurahishwa na kitendo cha Saido kuona anatoka katika timu ya Yanga na kuelekeza Geita na sasa anaenda kwa mpinzani wao. Mashabiki wa Yanga huko tumeona hapa kwenye komenti mbalimbali za majarida mbalimbali za Tanzania. Mashabiki wa Yanga huko Dar es Salaam vipi, wenyewe wameichukuliaje kuona Saido aliwahi kuwa mchezaji wao lakini baadaye ameenda kwenye timu ya Simba?
Kinachotokea kwa kwenda Yanga kwenda Simba, mara zote ni timu ambazo ni watani wa jadi, haiwezi kuwa furaha kwa upande waliotoka. Ni kweli wa Yanga wengi wameumia sana kumuona Saido akisaini Simba, lakini ndio mpira. Wakati Saido ipo Yanga alikuwa ni miongoni mwa wachezaji bora sana na tegemeo ndani ya kikosi kile, lakini alitoka, walimwacha kwa sababu walizojua wao kutokana na mambo ya kinidhamu wanasema, lakini mwisho wa siku ukiangalia kufuatilia sakata la yeye kutoka Yanga, mambo mengi sana yako ndani yake ambao mengi hajawekwa wazi. Na alitoka Yanga kaenda Geita Gold, kutoka Geita Gold ya Dar es Salaam tena hapo amejiunga na Simba ambao ni watani wa wajadi wa Yanga. Nadhani ni transfer ngumu sana au transfer kubwa ile ni ngumu sana kwa Tanzania mchezaji kucheza timu hizi mbili, Simba Yanga au Yanga Simba. Ukiangalia mchezaji wa Burundi ambao amekucheza bana Yanga labda ni ya pekee vizuri. Kwa hiyo ni ambayo imewaumiza sana wa Yanga, lakini imewafurahisha mashabiki wa Simba na wanasubiri ni yeye kudeliver na kufanya kile kitu ambacho amekuwa akifanya akiwa fanya Geita, amekuwa akiwa taifa ya Burundi na
Naam, kwa uwezo wa Saido na jinsi unavyomuona kwenye timu ya Simba.
yes, nafasi kubwa timu ya Simba. Vile ndani ya kikosi cha Simba kulikuwa kuna sisi watu kama Saido kosa ma playmaker. Ukiangalia playmaker inaye mmoja tu ambaye ni Clatous Chota Chama, haina playmaker mwingine ambao tunasema ni kiungo ambaye anaweza kucheza. Karibu kumsajili mtu anaitwa Nelson Okwa kutoka Nigeria hakuweza kudeliver kile kitu tarajia kwake. Kwa hiyo baada ya Okwa kushindwa, Chama kikuu peke yake. Angalia kwa sasa inahitaji Chama sana, bila Chama wanaikosa Simba. Sasa walikuwa wanataka ya Chama. Je, Chama kwa atacheza nani? Sasa hivi kwa Saido. Kwa Chama na Saido wanakuja kuongeza nguvu kwenye eneo la utengenezaji, na uzuri zaidi ni kwamba Saido anaweza kucheza maeneo zaidi ya matatu uwanjani. Anaweza kucheza eneo la striker, anaweza akacheza kama winga, lakini pia anaweza kucheza kama namba 10 ambao ndio eneo ambalo Chama anacheza. Kwa hiyo Saido ana nafasi kubwa sana ndani ya Simba, na kutokana na ubora wake huenda akawa ni miongoni mwa wachezaji wanaokuja kuwika sana au kung'ara ndani ya kikosi cha Simba kuanzia mechi ya kesho ambayo anacheza dhidi ya Tanzania Prisons.
Naam, tumeliona jarida lenu Mwanaspoti Mwananchi likiandika mshahara pia na pesa ambazo amenunuliwa Saidi Ntibazonkiza. Kuna ukweli ndani yapo, kuna ukweli uliopo kwa yale ambayo mmeweza kuandika.
Kwa ukweli ujue mwanzo walikuwa walituma ofa kwa Saido kabla hajajiunga na Geita Gold, lakini wakawa wanahofia kwamba anaweza asideliver, ambao ndio ofa Saido aliyowapa kipindi kile ndio aliwapa hii. Ilikuwa ni almost 16 millions walikuwa wanahitaji za Kitanzania. Saido alikuwa anahitaji kama mshahara, lakini pia alikuwa anahitaji hela nyingi inayozidi milioni 60 ya usajili, lakini mwisho wa siku Simba wakashindwa kufanya hivyo, wakiamini hata deliver. Ameenda Geita amefanya kitu, na ndio maana amemuona, amemrudisha Dar es Salaam, wanamhitaji. Sasa kwenye mazungumzo yao Saido hakupunguza kitu, ule ule na signing fee ile ile aliyoiomba mwanzo. Simba kanaye vizuri shinda. Nadhani kwenye mkataba wake hivi atakuwa na kati ya milioni 8 hadi milioni 10 za Tanzania, lakini pia signing fees amepata kuanzia milioni 40 hadi 60 Tanzania. Ni miongoni mwa transfer ametumia hela nyingi za kwa wachezaji ambao walikuwa wanacheza ligi ya ndani katika dirisha hili dogo la usajili.
Na inasemekana kwamba Saido alikuwa anaomba dola 70,000 lakini amepewa dola 30,000 na mshahara wa dola 4,000. Hii ni kweli?
Yes, huo ndo uhalisia na ndo kitu ambacho kinaendelea sasa hivi, na nadhani ishakuwa case closed, washafunga na washakubaliana. Kwa hiyo kilichobaki ni Saido kufanya kazi na kulipwa hiyo pesa. Unajua kwa unacheza Simba na Yanga, zaidi ya mshahara, zaidi ya hela ya usajili, kuna bonus zile za mechi. Waga ni timu ambazo zinatoa bonus kubwa ukilinganisha zinashiriki michuano ya ndani na michuano ya nje. Kwa hiyo kila mechi inakuwa ina bonus zake kubwa. Kwa hiyo unakuta mchezaji nje ya mshahara anakuwa na hela nyingi zaidi, labda kuzidi hata mshahara kutokana na bonus ambazo anazipata wachezaji wa timu za Simba na Yanga kama zikishiriki vyema michuano ya kimataifa.
Katika uchunguzi wenu ambao mmeufanya nyinyi ambao watangazaji sasa mliopo kwenye jiji la Dar es Salaam, tuambie kiufupi, watu ambao wako wanatusikiliza kwa sasa aidha wanatufuatilia kwa sasa, mkataba wa Saido ukoje kati yake pamoja na Simba?
Mkataba wa Saido na Simba ni wa mwaka mmoja na nusu, mwaka mmoja na nusu kwa maana ya atamalizia nusu ya msimu huu na msimu ujao atacheza msimu mzima, na ni mkataba ambao amekuwa akisaini kwa Tanzania. Ukiangalia na Yanga alicheza msimu huu huu, alicheza mwaka mmoja na nusu. Kwa hiyo na Simba atacheza mwaka mmoja na nusu, licha ya kwamba Geita amecheza nusu msimu.
Ndio.
Lakini katika mkataba wa Saido kuna vipengele vingi sana. Kipengele cha kwanza ambacho nadhani ni muhimu kujua ni Saido ameomba kupewa nyumba ya kifahari katika maeneo ya Mikocheni. Yes, maeneo ambayo ni Oysterbay na Mikocheni na Masaki, maeneo ambayo ni expensive sana kwa hapa Dar es Salaam. Na Simba amekubali kumpa nyumba ya kifahari, lakini pia atapewa usafiri ambao atakuwa anatembelea siku ambazo hayupo kambini. Yes, na katika mkataba huo huo pia kuna vipengele vingi, lakini kingine ambacho kimekuwa kimezua ni kutokana na kipengele cha nidhamu. Saido Yanga walimtoa wakihusisha kutokuwa na nidhamu, na Simba wameweka baadhi ya ambao kwenye swala la nidhamu ambavyo kama atakiuka masharti ama matakwa ya timu ataweza kupata ikiwemo kukatwa mshahara na kulipa baadhi ya faini kama atakuwa anakiuka mambo ya kinidhamu ambayo amekubaliana yeye na Simba. Lakini kwa siku bado ni mkataba mzuri na mkataba ambao unamuofa Saido kama ataweza kuendelea na Simba atakuwa na kipengele cha kuongeza mkataba mwingine kabla hata mwaka mmoja na nusu hujamalizika.
Na hapo hapo sijakata kauli, umesema kwamba Saido katika kuna vipengele vingi kwenye mkataba wake ambao mmoja mwa vipengele ambavyo viliopo ni kwamba Saido akiwa anakiuka aidha anakuwa mtovu wa nidhamu atakuwa anakatwa mshahara.
Ni mshahara wa pesa kiasi gani ambao atakuwa anakatwa kila wakati ambapo atakuwa akileta utovu wa nidhamu kwenye timu ya Simba?
Moja kwa moja hiyo haijawekwa wazi, haijawekwa ni kiasi gani atakuwa anakatwa. Ujue makosa yanatofautiana, lakini kuna baadhi ya vifungu ambavyo vitakuwa vinamweka yeye kwenye riski kubwa sana kama atafanya makosa. Ujue hizi Simba na Yanga ni timu ambazo licha ya kwamba zinaburudisha, zinakupenda sana, zinafanyaje, lakini ni mara chache sana kuvumilia mchezaji asiyekuwa na nidhamu.
Ndio.
Kwa hiyo ili kusudi kumfanya Saido a maintain kuwa sawa na wachezaji wengine, wamemwekea vipengele ambavyo vitakuwa vinambana yeye kufanya makosa, na kama akifanya makosa hayo vinakuwa ni kiasi kikubwa cha pesa ambacho anakatwa, ambacho kinamlazimu yeye kukaa kwenye mstari na kutokufanya makosa.
Ndio. Na vipengele vingine inakuwaje vyenyewe?
Vingine kama ambavyo ni kumpatia nyumba katika hayo nilokutajia, lakini pia wasafiri. Lakini pia kipengele kingine ambacho kilikuwa kinasumbua mwanzo, Saido hakutaka kwenda kukaa kambini moja kwa moja, alikuwa anataka aende kambini au anatokea nyumbani kwake anaenda uwanjani siku ya mechi, lakini Simba walikaa naye vizuri, wakaongea, wakakubaliana kwamba atakuwa anakaa kambini aidha siku 5 au siku kadhaa kabla ya mechi anakaa kambini na wachezaji wote, na hiyo ni kutokana na walihisi labda kutakuwa kuna mgawanyiko baadhi ya yeye na wachezaji wengine. Ni ngumu sana kwa wachezaji wengine kukaa kambini, lakini yeye asiwe kambini. Kwa hiyo hilo ndio lilisababisha wampe hicho kipengele ambacho kitamtaka na yeye awe kambini na wachezaji wengine, na kwenda kwenye nyumba hiyo ambayo atakuwa amechukuliwa, itakuwa anaenda siku za mapumziko au siku ambazo wana muda mrefu hawana mechi.
Na mshahara kama ni ule ule kama jinsi nilivyosema, ni ule ule mshahara.
Yes.
Na tukirejea sasa, kuna habari pia mliandika nyingine ya mchezaji wa Burundi, inasemekana kwamba Yanga muda si mchache wanaweza wakamwacha Gael ili aweze kuwapa nafasi wengine wachezaji wa kigeni. Hii ikoje? Hii habari ni kweli? Aidha ni habari ambayo labda mnaweza kuwa mliandika tu, labda ni tetesi?
Hiyo habari ni kweli. Ujue Yanga kwa sasa hivi ina wachezaji 12 wa kigeni. Na kwa ligi yetu ya Tanzania ili kusudi usajili mchezaji mwingine wa kigeni lazima Yanga kwa sasa hivi ukiangalia inahusishwa kuhitaji wachezaji wasiopungua 4 wa kigeni, na wachezaji ambao wapo mule ndani ya Yanga ambao wanahitajika kuondolewa ni pamoja na Gael, wengine na Makambo na Kisiu. Sasa ukiangalia Gael tangu amesajiliwa Yanga hajadeliver, hajafanya kile kitu ambacho watu walihitaji au walihitaji kukiona akiwa ndani ya Yanga akionyesha. Ujue amesajiliwa kama mchezaji mkubwa, amesajiliwa na profile kubwa sana, ametokea Newcastle na watu wakatamani atafanya makubwa sana.
Ndio.
Lakini tangu ameingia Yanga ameshindwa kuonesha kitu ambacho watu walikihitaji. Kwa hiyo eneo lake kama unaangalia sasa hivi wanatafuta mchezaji mbadala ambaye atakuja kufiti pale, na ili afiti aje wa kigeni lazima watu waondolewe, na watu waondolewa ni pamoja na Gael ambao yupo kwenye meza ya viongozi wa Yanga wanaanza kumuondoa.
Kwa habari ambayo niliongea na manager wa Gael, Yanga ikijaribu kabisa kumwacha Gael watatoa dola 300,000. Unasikia kwamba ni pesa nyingi. Wewe hii haujalifanyia utafiti uulize kwamba hii ni kweli aidha ni uongo, kwa sababu manager wake anasema kwamba pindi watakapovunja mkataba na Gael watamlipa dola 300,000.
Hiyo dola 300,000 wataitoa kama watakuwa wamevunja mkataba na Gael ndio watatoa dola 300,000, lakini wanaweza kutafuta option, na miongoni mwa option zake ni kumtoa kwa mkopo. Wakimtoa kwa mkopo, kuna timu nyingi Tanzania zinaweza zikawa zinahitaji huduma yake, na ikiwemo Namungo na Ihefu ambazo zinahitaji huduma yake, lakini hizo timu ni timu za daraja la kawaida. Kwa hiyo mishahara wanaoipata wachezaji kama Gael ni ngumu sana kuilipa. Kwa hiyo Yanga imetoa option kwa timu itamtaka Gael, wapo tayari kulipa nusu ya mshahara wake kwa mkopo. Wakimtoa kwa mkopo watalipa nusu ya mshahara wake na timu nyingine zitalipa kilichobaki, na hapo hiyo dola 300,000 haitahusika kwa sababu atakuwa bado na mkataba wa Yanga. Lakini ili kusudi kulipa hiyo dola 300,000 ni pale ambapo watavunja mkataba na Yanga na kwamba Gael asiwe tena mchezaji wa Yanga.
Na labda kwa uchunguzi ambao ulifanya, Gael alisajiliwa pesa ya kiasi gani kama si siri?
Gael alisajiliwa na rangi na ubaya sana, mkataba wa Gael haukutangazwa. Yaani hadi sasa ni ngumu sana kujua alisajiliwa kwa kiasi gani, kwa sababu watu walikuwa wanajua ni mchezaji anakuja haji, anakuja haji, na kama unakumbuka alitangazwa siku ya mkutano mkuu wa Yanga. Kwa hiyo alitangazwa Kwenye mkutano watu hawakujua figures zake kwamba atalipwa kiasi gani au ana mkataba wa muda gani au amesajiliwa kwa kiasi kipi, kwa sababu alitangaza wakati watu walikuwa na furaha. Kwa hiyo ajenda kubwa haikuwa Gael, ajenda kubwa ilikuwa mkutano mkubwa wa Yanga, na baada ya hapo ndio ikawa kama imewapoteza wadau wengi na kushindwa kujua amesajiliwa kwa kiasi gani, lakini ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa kwa hela nyingi sana nchini Tanzania.
Na mshahara wake labda pia hamuufahamu, aidha mna ufahamu mshahara wake ukoje?
Kwa wastani wa mshahara wake unakuwa ni kati ya milioni 8 hadi 12 na yeye si mwingi sana, lakini kutoka
Mshahara wake unaweza kuwa ni milioni 8 hadi milioni 8 mpaka milioni 12 za mashilingi ya Kitanzania.
hadi milioni 12 ndio hela mshahara wake
Na wewe kivyako, wewe kama mwana soka, mtangazaji wa michezo, unahisi ni kitu gani ambacho kinapelekea Gael kutokufanya vizuri Yanga, wakati tunazoea amekuwa katika vilabu mbalimbali na alikuwa na hata kwenye timu ya taifa huwa anakuwa anafanya vizuri zaidi?
kwa mwezi. Milioni 8 nadhani ni mazingira kwanza,
Halo?
ni mazingira. Amecheza sana. Yes. Nasema cha kwanza kwa kimemkwamisha vizuri ni mazingira. Ujue Gael amecheza sana Ulaya tofauti na wachezaji wengine, na amekuja Tanzania katika timu ambazo ni kubwa, lakini kwa uzoefu wake si kubwa kuliko. Ujue Gael kacheza Newcastle, moja ya timu kubwa sana nchini England. Amekuja Yanga ameshindwa kuonyesha kile ambacho watu walitarajia, na nadhani ni falsafa ya walimu. Ukiangalia Gael anavyocheza ni mtu anayecheza total football, anakaba lakini anacheza mpira wa kwenda mbele moja kwa moja. Lakini ukiangalia tofauti na wachezaji wengi na Yanga, wanataka ukiwa kiungo wa chini kuchukua mpira unatakiwa uanze na wachezaji wa karibu yake, lakini amekuwa ni muumini wa kupiga mpira ambao na mbele. Na kingine ambacho kwanza ni shida kwake ni mahusiano, yani Gael amekuwa ni mchezaji ambaye yupo kila kivyake, yani hata ukienda kambini Yanga unakuta hana marafiki wengi, hana washikaji wengi, yani muda mwingi yupo yeye na familia yake. Nadhani hiyo changia yeye kuchelewa kuzoea, na uzoefu ndio umemponza kwa sababu hajaizoea sana ligi yetu, hajazoea mazingira ya Tanzania, hajazoea utamaduni wa Tanzania, na hiyo ndio imempa shida na kufanya ashindwe kucheza vizuri.
Kwa hiyo badala ya kumwachilia basi wampe muda.
Sasa ndio hapo wanataka wamtoe kwa mkopo katika timu nyingine, maana timu bado watashindwa kusajili wachezaji wengine ambao wanahitajika kusajili. Nadhani kama kumtoa kwa mkopo ni sahihi, kwa maana ukimtoa kwa mkopo akaenda akacheza akapata yetu ndani ya hizi mechi 13 14 zilizosalia, anaweza baada ya msimu ujao akarudi Yanga akiwa imara zaidi na kuisaidia timu.
Na kwa kumalizia, na ni mchezaji yupi wa Burundi ambaye ameshafanya vizuri Tanzania, nyinyi kama watangazaji mkasapoti mkafurahia?
Wapo wengi lakini kwa vipindi tofauti, lakini mtu kama Amissi Tambwe ni mmoja wa wachezaji wa Burundi ambao wameacha miguu yake, wanasema ameacha alama kwenye Tanzania. Amecheza Simba, amecheza Yanga, kwa mafanikio sana mwana. Juzi kuwa Simba amecheza Championship, ligi daraja la kwanza, amekuwa top scorer na pandisha Singida Big Stars, inaonyesha ni kubwa sana. Ni miongoni mwa wachezaji ambao wamefanya vizuri sana, lakini pia wapo wachezaji kama kina Kavumba Mudidie walishawahi kufanya vizuri. Saido huyu huyu tayari ameshafanya vizuri. Yupo mchezaji kama Ndini Nubo ameshafanya vizuri, umeona. Wapo kama kina Kabugo walipita Tanzania walifanya vizuri, lakini sasa hivi kuna huyu Steve Nzigamasabo anafanya vizuri sana, na ukiangalia ndo sasa hivi ndo top player wa KMC baada ya kutoka na Mpungo na Mtibwa. Mchezaji sana, kuna kipa Jonathan Nahimana anafanya vizuri sana pale na Mungo, hao wote wanafanya vizuri na wanatofautisha kati ya wachezaji wazawa na wachezaji maprofessional.
Na kwa kumalizia, ni kitu gani hasa unawaambia mashabiki, hasa hasa mashabiki wa Saidi Ntibazonkiza wako hapa, la japokuwa alikuwa ameshajichukulia mashabiki wengi kwa upande wa Yanga, labda kwa wapo ambao watasema sisi tunajielekeza Simba, bimaana sisi tunampenda mchezaji kuliko timu. Unawaambia nini mashabiki zake? Unawaambia nini? Kwa sababu kutoka Yanga kwenda Geita, kutoka Geita kujielekeza Simba si kitu rahisi kucheza, hasa hasa kucheza katika vilabu viwili, alafu ni vilabu ambavyo vina vyote ni vilabu ambavyo unaona kwamba vina upinzani.
Ni changamoto, huoni kwamba Saido atakuwa amepata changamoto nyingine kwa sababu kutoka Simba kuichezea Yanga alafu kujielekeza Simba?
Yes, ni changamoto mpya lakini ni kitu kizuri sana kwake. Unajua kwanza anatengeneza CV, kuzichezea Yanga na Simba ni jambo kubwa sana. Kama nilivyokuambia, anakuwa Burundi wa pili kuzichezea timu hizo ya Tambwe. Nadhani ni sifa nzuri sana kwake, lakini pia ana nafasi kubwa ya kuthibitishia umma kwamba yeye ni bora akiwa ndani ya Simba, na uzuri ameenda Simba ikiwa inamhitaji sana. Kwa hiyo mashabiki zake wanahitaji kuwa na uvumilivu na subira, lakini pia wanahitaji kumsupport, maana Simba na Yanga zina pressure kubwa. Kwa hiyo wanahitaji kumsupport katika njia yoyote kusudi aweze kufanya vizuri. Binafsi sina mashaka na yeye katika ubora wake na nafasi yake ndani ya kikosi cha Simba, lakini kinachotokea hizi timu za Dar es Salaam ambazo zinakuwa zina ushindani mkubwa zinakuwa zina mambo mengi. Kwa hiyo mashabiki zake wamsupport, na naamini atadeliver, atatoa kile kitu ambacho amekuwa akikifanya tangu yupo Yanga, tangu yupo Geita, na akiwa Simba atafanya vizuri. Kwa imani yangu nahisi atafanya vizuri.
Kiwango cha Arakaza unakiona vipi?
Arakaza bwana ni mchezaji wa msimu. Kuna mechi atafanya vizuri, kuna mechi atafanya vibaya, kuna mechi atakupa 100%, kuna mechi atakupa 50%. Nadhani ana nafasi ya anatakiwa apewe muda zaidi kuonyesha kila anacho na itofautishe yeye na makipa waliopo Geita Gold.
Naam, Ramadhan nakushukuru.
Asante sana.
Ego ngira uyu rero ngira mwumvise rero uyu ni umumenyeshamakuru w'ikinyamakuru ca Mwana Sport canke akongera kandi akandika no ku rubuga rwitwa Mwana Inchi. Mwumvise ibitari bike rero murumva yuko ni Saido Ntibazonkiza azobahembwa amadolari 4000 ku kwezi vy'amafaranga y'amanyamerika, mu gihe igugwa giwe tuvuge recruitment yiwe yatwaye amafaranga 30,000 vy'amadolari y'amanyamerika. Murumva yuko ari ikintu kimeze, akaba kandi yararondewe n'inzu, yaronderewe inzu nziza cyane gose, imwe mu nzu zizimvye cyane gose mu gisagara ca Dar es Salaam, iri mu muji canke mu gisagara citwa Mikocheni hariya nyene mu gihugu ca Tanzania i Dar es Salaam. Ngira rero mwumvise rero ibitari bike no makuru rero y'abakinyi bacu, ngira mwumvise kandi na Gaël Bigirimana. Urumva yuko ni Gaël Bigirimana kuva aho aziriye mu mugwi wa Young Africans ntaremeza abakunzi b'uwo mugwi, mbere bikanavugwa yuko umwanya n'umwanya barashobora kumutiza mu wundi mugwi, ariko ivyo rero nta vyemezo tubifitiye, ariko amakuru tubafitiye nuko rero twaraganiye na manager wiwe Mutima, manager asanzwe rero ari manager wa Gaël Bigirimana, yavuze yuko nibaramuka rero bahagarika amasezerano bafitaniye na Gaël Bigirimana bazomuhemba, bazoca bamuha amafaranga angana n'amadolari 300,000. Murumva yuko ari amafaranga menshi cyane. Reka rero ndabashimira mwese mwashoboye kudukurikirana muri benshi, ndetse nkaboneraho n'akaryo ko kubifuriza umunsi mwiza, mubandanye mukurikirana ibiganiro bica kuri Indundi TV.